Thank you. Asante. Karibu katika nyumba ya Bwana. Naitwa Pastor David Njoya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na siku ya leo niko katika hii nyumba ambayo imetengenezwa na baba yangu, nikiwa katika ibada ya siku ya leo ya fellowship ya Thursday siku ya leo, na kualika yeyote yule anayenisikiliza tuwe pamoja ili tubarikiwe pamoja. Nimeokoka na huwa siogopi nikisema hivyo, juu Yesu aliniita na akaniokoa na akanifanya mmoja wa wale ambao watagawa urithi pamoja naye katika ufalme wa baba yangu ambaye ni Mungu Baba. Bwana Yesu na asifiwe. Kwanza tuombe. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, niko hapa mbele zako jioni ya leo nikiwa nimenyenyekea mimi mtumishi wako. Naomba unitakaze na damu ya mwanao Yesu Kristo ili niwe kiumbe kipya, na ili yale yote nitaongea na wewe baba yangu unisikilize na unitimizie. Naomba ukuje Mungu wangu na kualika katika ibada ya siku ya leo, ili nikiongea na watu wako baba yangu unitumie tu kama chombo, bali sio mimi nitaongea, bali ni wewe utaongea na wao, ili uwafikizie ujumbe wenye unataka wasikie. Naomba nikijua unanisikia baba yangu, wewe ulioniita, uliniita na nikakubali mwito. Ndio maana siku ya leo nasimamanga mbele ya watu wako nikisema wewe ni Bwana, nikisema Yesu ulikufa na ukafufuka juu ya dhambi zangu. Naamini siku utakaporudi nitakuwa mmoja wa wale watarithi ufalme pamoja na wewe, na ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe kaa nami, na maonjo haya hayaumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure uli mbali. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe nifundishe, na ahadi zako zifikishe. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Asifiwe Bwana Yesu. Na kama vile wimbo inasema, hata mimi niko na haja na Yesu, na ndio maana naomba kupitia wimbo aniwezeshe juu siwezi bila yeye. Na naamini hata wewe mwenye unanisikiliza, na naamini hata wewe mwenye unanitazama, uko na haja na Yesu. Ijapokuwa unaweza kuwa hujawahi mkubali, najua uko na haja na yeye. Juu masida yale yote huwa unapitia, hakuna mwingine anayeweza kukumalizia isipokuwa Yesu mwenyewe ambaye alikufa na akafufuka na akashinda mauti, na saa hii ni mfalme ambaye ufalme wake hautaisha milele. Naye anakuita siku ya leo ili uwe mmoja wa wale watakuwa warithi pamoja na yeye. Uamuzi ni wako siku ya leo. Uamue kama unataka kuishi na Yesu miaka ambayo inakuja, na ni miaka ambayo haina mwisho.
Mwanadamu hujifanyia maamuzi, yeye ndiye huamua. Anaamua ya kwamba akikufa anataka kwenda wapi. Juu siku inafika, siku yenye utakufa, siku yenye utatoka katika hii mwili. Ukitoka katika mwili utaenda wapi? Ushawahi jiuliza hivyo? Sababu njia ni mbili, kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Njia ya uzima ni uishi na Yesu miaka ambayo haina mwisho, nayo njia ya mauti ni uadhibiwe katika moto wa milele wa jehanamu pamoja na Setani na malaika zake. Lakini wakati wa kuamua ni wakati uko katika hii mwili. Wewe ndiye huwa unaamua na unasema kimoyomoyo na unatamka na kinywa chako ati Yesu ni Bwana, kama vile maandiko yanasema katika Warumi 10:9 na 10, ati mtu huamini kwa moyo naye mtu anasema kwa kinywa ati Yesu ni Bwana, naye anaokolewa. Ukiamini hivyo, naamini utaokolewa, na yale yote ulitenda hapo mbeleni, dhambi zote za zamani zitafutiliwa mbali, na utakuwa kiumbe kipya, kiumbe ambacho kimezalishwa pamoja na Yesu Kristo. Naye Mungu akikuangalia akiwa huko juu mbinguni, haoni tena dhambi zile ulitenda, bali anaona ushindi wa mwanaye Yesu Kristo. Juu hatakuwa anakuona tena ukiwa mtu mwenye mwili dhaifu, bali atakuwa anaona Yesu Kristo mwanaye yule alishinda mauti na dhambi za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nataka tuingie katika neno letu la siku ya leo, ili tubarikiwe pamoja naye Mungu aongee nasi pamoja na wewe. Nayo kichwa chetu cha siku ya leo kinasema ya kwamba kichwa cha mafunzo ama mahubiri yetu ni ukifunguka macho utaziona baraka zako. Ukifunguka macho, ndugu na dada, utaziona baraka zako. Na hakuna mwingine wa kukufungua macho isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Hakuna mwingine wa kukufungua macho ili uone pale baraka zako ziko isipokuwa tu Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Na tutasoma katika Mwanzo 21 kuanzia pale 14 mpaka 19, na nitasoma. Ibrahimu akaamuka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Abrahamu wakati alimfukuza yule alikuwa mfanyakazi wake, yule walikuwa wamezaa naye mtoto Ismaili, naye alikuwa anaitwa Hajiri. Na siku moja mkewe Sara alipopata mwana yule alikuwa wa ahadi, naye alikuwa anaitwa Isaka. Akaambia Abrahamu, mtoto wa Hajiri naye ni Ismaili, hata kuwa mrithi pamoja na huyu mtoto wangu Isaka. Na kusema ukweli, Sara alikuwa katika roho, juu hata Mungu naye alikuwa amesema na Abrahamu na kumwambia yule mtoto ambaye atakuja kuwa mrithi wa mali ya Abrahamu ni Isaka, ijapokuwa hakuwa amezaliwa. Mungu sababu ni mwenye ahadi, alitimiza ile ahadi alikuwa ameahidia Abrahamu, na Abrahamu akapata mtoto. Naye huyo mtoto alipokuwa amezaliwa, sababu Abrahamu alikuwa amezaa kabla na akazaa na mjakazi wake ambaye alikuwa anaitwa Hajiri, akazaa Ismaili. Naye Sara akasema, Ismaili hatakuwa mrithi pamoja na huyu mtoto wangu. Naye akaambia Abrahamu afukuze Hajiri na mtoto wake. Ijapokuwa Abrahamu aliona uzito, Mungu alimtokea kwenye ndoto na akamwambia kile mkewe anasema akubaliane nacho. Na Abrahamu akaamuka siku moja akawekea Hajiri maji katika kiriba kama vile Biblia imetuambia, na akamtweka begani na akampea yule kijana, akawaruhusu waondoke. Ijapokuwa hawakuwa wanajua wanaenda wapi. Biblia inatuambia walienda wakapotea katika nyika ama kwenye jangwa, nayo ile maji walikuwa nayo ikaisha. Mstari wa 15 anatuambia hivi, Yale maji yakaita katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili, bali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Biblia inatuambia wakati Hajiri aliweka kijana mbali na yeye kidogo ili asimuone akikufa sababu ya kiu ya kukosa maji, Hajiri alianza kulia, naye kijana akaanza kulia. Lakini Biblia inaniambia hivi, ijapokuwa ni Hajiri aliongelezwa na malaika wa Mungu, malaika wa Mungu hakusema amesikia kilio cha Hajiri, bali alisema amesikia kilio cha kijana Ismaili. Hapa kuna tofauti ya Hajiri. Ijapokuwa ndiye alikuwa amezaa Ismaili, hakuwa mmoja wa wale walikuwa wana wa agano. Nalo agano lilikuwa ndani ya Abrahamu, na wale walizaliwa kupitia Abrahamu ndio walikuwa watoto wa agano, nao wakawa ni watoto wa Mungu ambao Mungu alikuwa amejichagulia. Ijapokuwa Ismaili hakuwa mmoja wa wale watarithi pamoja na Isaka, bado alikuwa mtoto wa Abrahamu na Mungu alikuwa anajua hicho, naye alikuwa amebarikiwa juu Mungu alikuwa amesema pale mbeleni, uzao wote wa Abrahamu utakuja kuwa uzao umebarikiwa. Naye huyu mtoto ijapokuwa amezaliwa na mjakazi, bado alikuwa amebarikiwa kama wale watoto wale wote bado walikuwa wazaliwe na Abrahamu. Na alipokuwa analia, Mungu alisikia kilio cha mtoto, sio kilio cha Hajiri, bali mtoto ndiye alikuwa wa mwenye baraka, ama ndiye alikuwa mwenye kurithi baraka za Abrahamu. Naye alipokuwa analia, lazima Mungu angesikia, sababu Mungu ni wa kutii agano lile alikuwa ameagana na Abrahamu, hati wale watu wote watoto wazaliwa na Abrahamu watakuwa wabarikiwa. Naye alipokuwa akisikia kilio cha mtoto, akakumbuka agano lake na Abrahamu, na akatuma malaika wake ili akuje asaidie mtoto. Malaika hakukuja kusaidia Hajiri, bali alikuja kusaidia Ismaili ambaye alikuwa ni mtoto wa agano na ambaye alikuwa amebeba baraka za baba yake Abrahamu. Naye alipokuwa analia, Mungu akasikia kilio cha yule mtoto. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko inaendelea na kutuambia mstari wa 15, ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfungua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Bwana Yesu na asifiwe. Biblia inaendelea kutuambia kwamba malaika wa Mungu akamwambia Hajiri, ondoka ukamuinue kijana. Bado malaika anaendelea tu kumjali kijana, ijapokuwa Hajiri hata yeye alikuwa na kiu. Yule mtu anaongelewa sana hapa ni kijana Ismaili, naye malaika wa Mungu anamwambia mama yake, ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu naye akafungua macho ya Hajiri, naye Hajiri akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Biblia haituambii kuwa malaika wa Mungu alichimba kisima, bali alifungua Hajiri macho, naye akaona kisima. Kwa hivyo kisima bado kilikuwa hapo karibu, lakini Hajiri alikuwa amefungwa macho, ama macho yake ilikuwa imefungana, naye hangeona kisima, sababu yeye hakuwa ameitanishwa na Mungu. Sababu tunajua Hajiri alikuwa Mmisri, wale walikuwa waabudu sanamu, naye hakuwa amejuana na Mungu wa kweli, na ndiyo maana macho yake yalikuwa yamefungikana, naye hakuwa anaona kisima cha maji, ijapokuwa kilikuwa hapo karibu na yeye. Hivyo ndivyo tu walivyo wale watu ambao hawamjui Mungu, wale ambao Nao wanaabudu miungu yao ya Baali, wao wanaamini miungu yao isiyoona, wao wanaamini miungu yao isiyo hai. Nao macho yao huwa yamefungwa kila wakati, kama vile macho ya Hajiri yalikuwa yamefungwa. Lakini wale wanaomwamini Mungu, wale wameitanishwa na Bwana Yesu, hao ndio uzao wa Ibrahimu, kama vile Ismaeli alikuwa uzao wa Abrahamu. Nao wakilia wakimuita Mungu wakiwa kwenye shida, Mungu huwa anasikia kilio chao. Lakini wale walio wa miungu ya Baali, wale hawajaitanishwa na Yesu Kristo, hata wakilia, ijapokuwa Hajiri hata yeye alikuwa analia, kilio chake hakikufika juu mbinguni, juu Biblia haituambii kilifika. Lakini wakati mtoto Ismaeli alikuwa analia, kilio chake juu alikuwa mtoto wa Abrahamu ambaye amebarikiwa kama baba yake Abrahamu, kilio chake kilifika juu mbinguni. Nao watu walioitanishwa na Yesu Kristo, ambao ni mimi na yule mwingine ananisikiza, wao ni kama Ismaeli ambao wameitanishwa na Yesu Kristo, ambao ni uzao wa Abrahamu. Nao wakiwa kwenye shida kama ile shida Ismaeli alikuwa nayo, shida ya kukosa maji, wakimulilia Bwana Yesu, wakimulilia Mungu Baba, huwa anasikia kilio chao kama vile alisikia kilio cha Ismaeli, naye huwa anawafungua macho, wanaona baraka zao pale zilipo, wanaona shida yao itakuja kumaliziwa na nini. Ismaeli alikuwa analia sababu ya kukosa maji, ijapokuwa sio yeye alifunguliwa macho, sababu alikuwa kijana mdogo. Ilibidi malaika atumie mama yake, ijapokuwa hakuwa amebarikiwa. Mama yake alifaidika juu ya mtoto wake Ismaeli, sababu kama angekuwa peke yake labda angekufa juu ya kiu, sababu macho yake haingefunguliwa, sababu kilio chake hakingefika juu mbinguni. Ndugu na dada, wewe unanisikiliza na kunitazama siku ya leo, kama hujaitanishwa na Yesu Kristo, kama hujakubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako, hata upatwe na shida uliye namna gani, ijapokuwa wengine wanasemaga mimi huwa naomba nikiwa kwa nyumba. Kama hujaamini Yesu Kristo ni Bwana, maombi yako yanakuwaga kazi ya bure. Maombi yako ni kama kilio cha Hajiri ambacho hakikupita hapo alikuwa. Lakini yule ameitanishwa na Yesu Kristo, yule amesema Yesu Kristo ni Bwana, kama vile mimi nasemaga kila wakati ati nimeokolewa na damu ya Yesu Kristo. Nikilia ama niite Mungu wangu, kilio changu hufika juu mbinguni, na Mungu hutumana, Mungu hutuma malaika wake ili akuje animalizie shida. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nini huwa unangojea, sijui ni nini huwa kinakufunga, unakataa kumwamini huyu Yesu, na kumwamini ni bure, hakuna kitu unaitishwa. Wewe tu ni kusema na kinywa chako ati umeamini Yesu alikufa juu ya dhambi zako na akafufuka siku ya tatu. Ukiamini hivyo, alafu utamke na kinywa chako, kweli utaokolewa. Na wakati wowote utakuwa ukipitia kwenye shida, wakati wowote utakuwa kwenye jangwa, kama vile Ismaeli na Hajiri mama yako walikuwa kwenye jangwa, ukiwa umekosa maji, sababu shida sio tu ya maji, shida ni mingi humkuta mtu akiwa katika hii dunia ya mwili na nyama. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati wowote utapitia kwenye shida, kama umemwamini Yesu Kristo ni Bwana, ukilia ama ukiitana, kilio chako kitakuwa kikifika juu mbinguni kwa Baba, kama vile kilio cha Ismaeli kilifika kwa Mungu, naye akatumana ili Ismaeli amaliziwe kiu ya maji. Na